Guys, my name is Florence Macharia na kama kawaida, thank you so much for the returning viewers and for the new viewers, karibuni sana. Guys, mmesubscribe? Si umewatch the previous videos? Lakini kama hujawatch, this is your first video. Karibu sana to my YouTube channel na si uko peke yangu. I am with my friend, atajiintroduce.
Hello guys, welcome to Florence Macharia's YouTube channel. My good name is Lynn Isaacs. Okay?
Lina.
Yes, Lynn. So kwa wenye wanijui mnaniita Lynn, okay? Karibuni sana to this YouTube channel. Today we are going to discuss a very amazing topic. I hope itawabamba na vile tu mmeambiwa.
Tuko here for vibes.
Yeah. I hope you have checked out on our latest videos. So go watch them, subscribe, share and comment. Okay? Yep, and we love you.
Yes, make sure kwanza u like, make sure anytime you umefungua tu video, make sure you like.
True. Mm.
Anyway, hatutaki kuwapea mshene mingi, introduction refu refu. We wanna go direct to the video.
Yeah.
Yeah, today nataka to discuss about, like, you tell me 10 of your top podcasters in Kenya or content creators wa YouTube.
Okay.
Yeah, unajua kuna content creators wengi TikTok, wherever wherever.
But specifically from YouTube.
Who give me your top 10 content creators or podcasters.
Mm-hmm. Okay.
Si comedians, ni content creators na podcasters. You give me one, I give you one, I guess.
Okay.
Yeah.
So nikupatie just the name or pia a reason as behind it.
And then give me, yeah, and then give me the reason why you nawapenda.
Okay, wa kwanza nitasema Lady Reverend Kathy Kiuna.
Kathy Kiuna.
Yeah, podcast. I don't know venye inaanzanga but shikona aki amsha wacha utaona una hii video ni mimi hata naongeanga na nguvu hata kukushinda.
Aki sauti yako hata kama msichana. Unajua unaanzaga, wewe unaanzaga aje?
Slow mo
Ha, no, wewe unaanzaga huku.
juu alafu naenda chini ni kama wimbo na shoot sawa basi aki wacha ni learn.
Unarudi, unarudi and then dakika ingine tena.
I'm learning now, learn and learning and learning. So nasema Kathy Kiuna. The reason why I love Kathy Kiuna, anakuanga na very spiritual knowledge. Not only spiritual knowledge, like me nitasema there is a way she makes you feel like na feeling everything about whatever she does or do ni kama tu from someone shifting to a spiritual to joining a spiritual side. So for me maybe naweza sema that's one of the valid reasons as why I love her. Na ni vibe, she's a vibe.
Oh, she's a vibe. Miss, okay, sijai sidhani.
She's a very cool woman.
I think nimewatch video yake moja.
Na feeling yake so cool by the way.
YouTube. YouTube I think nimewatch video yake moja akiwa na msichana wake.
Well, yeah.
That one video sijawahi watch it.
Yeah.
Anyway, I'm gonna check her out.
Mm.
Mimi, I think I change every day.
Mm-hmm.
Favorite content creators. Naweza kuwa last week nilikuwa na mtu napenda.
Exactly. It happens that way.
This week it's different.
Mm. Yeah, it does.
But so that doesn't mean that huwa siwa watch.
Yes.
But then I have my top, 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 top.
Yeah.
Like of course tuko na moja common.
Yeah, obvious.
Mkurugenzi!
Ooh, I love him.
I know.
Aki congratulations to him.
Yeah, uliona amefikisha 1 million subscribers.
Kai. Aki I wish ningekuwa tu sister kama mtoto wake. Guy.
Wewe.
For real, yeah. Ni adopt.
Okay.
Okay, yes, I have a cool dad, but honestly, in that man, big up for yourself. Aki nanisi yako lucky, Judy. They are lucky for each other because both of them ni watu wanajituma. Hey, congratulations to him.
Yes, that's our common. But sasa my okay, si hawana mimi na waname tu, si ati kuna mwenye ako juu.
Yeah. Randomly. Like hatuna tunaweza sema favorite tupate, kuna favorite ume left out, but since sasa already ushamtaja hapa, you can't retrieve back. So tuweke favorite kweli ama tuseme tu wenye unaweza watch top.
Okay, top top, like wenye watu wenye na watch sana. Like for example, number one, Murata Podcast is a Kikuyu podcast.
Okay. Auntie Jemima.
Yes, Auntie Jemima and reason.
Reason. Mm-hmm.
Okay, Auntie Jemima ni vibe.
Mm-hmm.
Wanafanya hiyo podcast na Gathoni.
Mm-hmm.
Gathoni pia ni vibe, she's a comedian.
Mm-hmm.
And then there is Nonsizi.
Nosizi. Yep.
Nonsizi is ule mdemu, ule si, hata si, ni ule mdemu yani sijui kuna venye before nimsikize sana nilikuwa naona kika too corporate.
They are pretty. Yeah. Wayoyo. Mm-hmm. Energy. Yeah.
But sasa she's vibe, nika vibe pia.
Nikabadi. Okay.
Yes.
The next one, umesema content creators na podcast.
Podcasters, yes.
The keep best kept secret. I don't know kama nimesema vizuri ama nime interchange the names.
Yeah, we get it.
Yeah, by Sharon K Mwangi. Okay, for me, I feel like inakwanga the reason as why I love her channel ni how people heal from their traumas.
Oh.
Every single person has a trauma behind their story. So it's like a healing place. Ni kama venye unaendanga therapy.
Oh, nini yake imagine simjui.
Kadem fulani ya hapo kanaitwa Sharon.
Aki sikajui.
Yeah, if I'm not wrong ni Sharon.
Ona analetanga story za.
Okay. Yeah, unapata ana invite like kama content creator mwenye maybe ashai, wacha nifanye example. I think that is the latest video yake ya wakiwa na Kambua na Maureen Waititu.
Oh, nice. I love Kabua.
Yeah. So, yeah.
Oh, sasa my next one is funny enough, I do not know how I relate with Mike Check.
Eish.
Because Mike Check ni ya cool kids.
Come, si but wewe ubamba.
Sijui. Mimi ni village girl, mimi ni msichana wa ushago, but sasa I relate with those people kabisa.
Ubamba. Kabisa.
I love Mike Check.
Reason?
Si reason hiyo sijui, they are just vibe.
Yani it's unexplainable.
Kwanza Mwas. Mwas ni comedian.
Eh?
Kwanza comedy ya Mwas ni timely vibaya sana. Mwas nani Chaxi atasema kitu and then Mwas already ako na joke ya hiyo kitu na hata hajamaliza one second.
Mwasa anauliza ngapi? Exactly.
Yeah, I love it.
Eh.
I love it. Yeah, that's why.
Tunapea sasa unataka waruka ruke ndio venye umewabamba.
Who?
Mic check. Unajua akakuja hapa atakupea thumbs up. Okay, the next person ni
I don't know. Sijui.
watu wanawapenda na on the other hand watu hawapendi, but for me it's the content that they present.
Nani?
Wanakuwa na vibe sana. As much as watu watafeel wanakuwa na hype mbaya, the Milwa Jesus Kabi, the wa Jesus family.
Who? Oh, yeah.
Yeah. Hey, hata kama mnasema okay, wacha hiyo nitasema next point. Hey, they were Jesus family.
Okay, hiyo hapo before utoke kwa wa Jesus, I think mi ni the whole Dominion family.
True. Yeah, wacha tungesema tu hivyo.
Okay, si wote na watchingi, but sasa kuna the main kina PKs, kina wa Jesus and okay, yeah.
Sawa. Aki, the Thukus. The Thukus, yeah.
Na nani wapendwa muziki sometimes, but sasa my favorite napika na Rich. Kwa nini nasema Pika na Rich?
Aki.
Na venye ni vibe.
Aki.
Kwanza nani anaitwa nani? Milka wa PK akishikana na Kabi.
Oh, by the way, Milka, si ati ninakuchukia.
I can watch me because me, okay, I might not be watching every day wakipost video separately, but sasa wakipost wakiwa pamoja, ati upate Milka, Kabi, Rach na Mesh
Wewe ni I love the way she's a hyper. Wao ni mahyper. Milka, Kabina, wacha hata na Rach. Wacha hata na Rach. Usiweke Rach hapo sana. Eka Mesh, Milka na Kabi.
na Kabi.
Hiyo ni kombo ingine kali.
Alafu sasa waongeza mtu wako outside the Dominion, nani, Kajim.
Kama Keimo, yeah, bas. Kajim, si ndio?
Sijui kama ushaisikiza video Kajim.
Kajim, by the way, Kajim is the next podcast yake. One on one with Kajim.
Sijui kama ushaisikiza Kajim
Na Kabi.
na Kabi wakiwa MCs.
Si ndio, especially but they are nani Purity Thuku.
Oh my God. You know what?
Yes.
They were a vibe.
Na huyu dem fulani, kuna huyu beshte wao anaitangwa Turu. Unamjua Miss Turu?
Yes, namjua ule lawyer.
I love her. She's
Eh, namjua. Hey, I think we have so many things in common.
Yeah, we do, but not everything.
Yeah.
Ugh.
Sikupendi.
Ah, me too. Oh my. Oh my. Kill me.
Lakini hatupendani, but you can't do we without.
Hatuwezi toka tu, hatuwezi achana.
Anywho, the other one?
Ni wewe sasa.
Oh, ni mimi. Oh, nimeingilia hiyo ya Dominion family.
Mi reason nimesema ni vibe, yeah.
Vibe, yes, vibe. Especially wakifanya videos pamoja.
Yeah.
Yeah.
True.
Namba sijui which number I am.
Yeah.
But sasa nimekwambia I do not know how I relate na watu wanakaa cool kids.
Probably 4 5. 6.
Boxpod. Sijui unajua Boxpod?
Boxpod. Ni kina nani?
Ni ya Shira, Shira kwa box.
For real?
Yes. Ni ya Shira kwa box.
Okay. Okay.
I love it.
Mwenye alikuwa kwa Kiss, ama si Kiss?
Yeah, alikuwa sikuwa namsikiza kwa radio, but sasa I know she was in a certain radio, but yeah.
Eh, that one. Eh, na yeye anakuanga na energy ingine extraordinary
Na plus ai, ni muintelligent huyo dem.
sana. Nini?
Unajua content yake si ya madwanzi.
Kuamka ama kuamka tu juu content inafanya.
Wacha si ya doanzi content ya I don't know what that says about me.
Grown ups.
But huyu dem, yeah, ni muintelligent vibaya sana.
She's something else.
Na nini yake, intelligence yake na whatever it is inapelekana hivi kwa hivi na Dr. Kingori.
For real?
Yes.
Dr. Kingori, si unajua jokes za huyu comedian huyu mwenye alikuwa NTV?
Huyu Dr. Kingori mmoja. Na unajua yeye ndio the next person nataka kutaja. Podcast yake.
Oh.
Yo, Dr. Kingori, like huyo mwanaume anakuwa so educative. Kama enyewe unataka kuinvest, kama unataka kufanya nini, yaki enda tu kwa channel yake.
Yeah, na jokes zake huwezi kama we ni backbencher wewe jokes za Dr.
Si dry. Utalalisha.
Kingori pass.
Hawezi get.
Anyway, hapa hata hatuko tunataja comedians, but anyway Dr. Kingori ako everywhere.
Si ako na podcast though.
Yeah, ako na podcast.
Yeah. Nimesema wangu.
Nani?
Si Dr. Kingori podcast.
Wewe unaigiria points zangu.
No, nimekwambia.
Nilikuwa kwa box pod nikasema akona same vibe na nani?
Si ndio? It's because
Na kwa box wewe uka mention Kingori, kwani ilikuwa point yako?
nimekwambia aje umemaliza. That was someone nilikuwa niseme. Hata sikuwa niseme next, Kingori alikuwa nishasema hiyo.
So ushasema.
Nishasema ama basi ni slide, ama slide.
Unanicheza. Yeah, go next.
TMI podcast by Murugi Munyi.
Oh, kina Murugi Munyi.
Huyo msichana mwingine aki hiyo jina yake inanisahaulikanga.
Anaitwa Lydia.
Lydia, I have an aunt named like that.
Ah, Lydia.
Okay, Lydia KM. Aki manze, let me tell you, kama watchingi TMI,
Enyewe hiyo ni TMI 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 TMI.
TMI inawapea TMI. Ingine tena kali. They are just who they are. Yo.
Yeah, my next is Ghetto Media. Sijui wanajiita Ghetto Online Media.
I think I know it.
Wanaletaga stori za watu wametoka jela. Ya sana sana anafanyanga hizo video zake ghetto as the name suggests.
Okay.
Yeah.
Oh.
Pia that's one of the channels na watch.
Sasa wewe kitu yenye inakuinspire hapo ama reason as to why you love ghetto?
The stories zenyewe ni inspiring.
Yaani kuna venye yeye anafanyanga life yako ama mtu asijidharau kwa sababu kuna maybe mtu anapitia something bigger.
Yes, because umetoka jela ati sasa ukuwe mtu useless ama tu kusikia experiences za unajua sometimes you don't watch something because inakufunza kitu.
Yeah. Ama kuna second chance. True.
Sometimes you just watch because iko na vibe fulani unapenda.
True.
Yeah, so hiyo I think hiyo ndio reason.
Haya, mtu wangu wa pili, huyo mwingine ni wacha tu niseme size 8.
Size 8. Size 8 ako na podcast although bado ni kaa content creator.
Size 8 na DJ Mo. She's a content creator. But tutamwita content creator kweli?
Ah, but aliachaacha. But aliachaacha ni pasti, ni pasti.
Tutamwita content creator though?
Alikuwa.
Wacha tu basi tumpe kidogo.
Nowadays I don't think anajieka kwa content creators.
Creation hivyo sana.
But she's a guy, jana nilimsikiza hata nilikuwa nimesahau.
You see how she's educative?
I thought
Mimi nampenda sana. Hata nasikizanga preaches zake.
nilimsikiza kwa channel ya inaitwa networking ya nani?
Preaching. Nimeijua. Wakiwa na Will Broder.
Ya Nyamu guy. Guy, huyo demu atakufunza vitu. Mimi ni mkadho lakini nasikia ni kama nitaenda ning'ombe.
Uruke hiyo side ya Pentecostal.
Because sitaruka. Kuruka na mimi am a staunch Catholic. Mimi kuruka nayo is a no.
Utaki kwa hii side ya Pentecostal?
But I would love kumsikiza.
Akipreach.
Naweza sikiza, hata sitaki kusikiza preaching.
Preaching yake ama whatever the knowledge that she has to share.
Nataka kumsikiza. Yeah. Hey, ni mspiritual ile ya
Size 8. Basi wacha ni slide na size 8 basi.
okay.
Niende basi kwa nani? Kwa unaona, unajua Pastor Shunet, bibi yake Shunet.
Hata sijui Pastor Shule.
Wanakuanga mabesho wa kina Dominion wenye wamekuja na hii nini ya Gen Z loves Jesus.
Oh, anaitwa Shunet. Okay, namjua but sijui jina yake. Okay, ndiye ako na church ya nini? Ya KICC.
Iko hapo KS. Yeah.
Oh, anaitwa hivyo?
Bila yeye na bibi yake.
Okay, simjui hata bibi yake ni vibe.
Oh my God. I love, yeah. Ngoja niwaambie.
Kwanza akianza kujoke.
Ah, the wife is a joker. Like unajua inafikanga to a point unafeel kama she's not serious, but if there is a serious woman, ni kama size 8. Unaona venye size 8 anaweza joke. Of which she doesn't joke a lot. So kama watu wamenote hivyo. Yes, size 8 kuna jokes haitakangi kuingia deep.
She does, but
Yeah.
Hey, okay.
Uhu.
Me the other one is who? Ni nani si?
Lakini unaona kuna yenye nime left out.
Jeff Kuria. Unajua Jeff Kuria wewe? Gen Z.
Siko ubaya, but anakaa aje? Ni mwenye anakuwa na tu ndevu hapa. Na amenyoa.
Yeah, ako na tudevu. Ati na amenyoa, hiyo ni description.
Namjua.
Si almost wanaume wote wamenyoa.
Namjua. Namjua kumuona. By then najua Jeff Kuria kupitia tu.
Ah, Jeff Kuria, I love. Napenda kuna venye aki interview guests, ye huweka jokes zake zenye Only intelligent.
Nini? People understand. So,
He's kind of na ni mfunny, ni mwise, ni akona personality napenda tu.
what are you trying to mean?
Yes.
Yenye inabamba.
Na he's a good listener. Like anaweza sikiza guest wake, na unajua kuna watu wanafanyanga interviews but anakaa ni kama asikizi guest wake.
Yeah, kwa akili yake niko mbali.
Yeah, it's like anasikiza to respond, not to kuelewa.
Yeah.
Sasa Jeff anafanyaga interviews, anafanyaga interviews 5 years later ana interview the same person na anakumbuka kitu huyu msee alisema kwa interview.
True. Nishaiona video yake moja ya mtu fulani. Yeah. Now, do you know that's good? Because not everyone does that, by the way.
Kwanza kuna interview alikuwa amefanyia jamaa, kayu jamaa anaitwa nani? Jamaa fulani disabled kiasi. Alikuwa anapeana story ya venye guy, aki watu mniambie jina yake kama mshai watch hiyo video, because it's someone I love. Ni musician, anaibaga nyimbo za Kikuyu. Alikuwa anapeana story ya venye ashaishi nyumba ilikuwa na zinaitwa aje hizi vitu zinakula watu, kuguni.
Kunguni. Oh God.
Yani the joke inside hiyo story. Ay, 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 ay.
It's something else. Hakika.
Jeff alikuwa anacheka anaisha.
Yeah, hajakuja kwa kunguni.
The laughter itself ilikuwa tu, ilikuwa funny. Next.
But nimewatch video za Jeff Kuria za two celebrities najua.
Hey. Kama
Kama ni mwenye nafikiria huyo Jeff Kuria.
Jeff Kuria. Jeff Kuria ni mtu wa kitambo.
Si anaongeanga Kikuyu?
Si nini yake ni ya Kikuyu?
Eh, basi ninamjua.
Sasa next.
Aki mimi niko rana. Mbona nikiuliza swali unapata niko na mingi but kuzitoa hazitoki.
Ziishi. Azi. Au kumbuki yani watu na watchingi. Anyway, the other person mimi na watchingi sana ni Kerry Kagiri.
Keri, Keri.
Analetanga dating stories.
Nimemjua, nimemjua, nimemjua.
Dem fulani hapo aliolewa I think last year. Umemjua?
Eh.
Yeah, na I love content yake.
Keri.
Najaribu kukumbuka mtu mwingine because na watchingi family sana.
Ni same, pia mimi same. Sasa kuna watu kwa nani Kambua.
Na watu wanasemanga watu wanawatchingi couple content ni mafala.
Kwanza wenye wacha hivyo ati zinabamba mafala. Kwanza watu wanachongonga kina wa Jesus ati juu anafanya unyi wacha nini wewe, hebu tunawapenda tu venye wako.
Na Philip, hey! Na Philip Karanja pia becoming CEO.
Director, field director.
Yes.
Yep. Nani mwingine? Oh my God, content creator. Kate.
Kate actress.
Mi nampenda sana. Uwi, hauwezi niambia anything.
Bas anafanyanga content?
Hey, I think she does. Hizi tu skits zenye anafanyanga.
Okay, najua ni actress but sijui kama anafanyanga content.
Kate actress, Maureen actress.
By content, by the way, nilikuwa namaanisha content. Vlogs in a way and podcast. Vitu real, si acting.
For real. Basi Maureen actress.
Maureen actress ni comedian. But anafanyanga lifestyle sometimes.
Content. Eh. Nani mwingine?
Lakini amekaa sana. Obinna?
Uko sure? Obinna, lakini Obinna pia unapenda kujua sana. Nachunguzanga sana. Mi actually watu wakienda hapo wanafaa kuuliza swali unasema slide ama pass.
Hakuna. Okay, mimi video za Obinna pia ni selective. Kuna zenye na watch, kuna zenye si watch.
Same. Siko ubaya chao mambavu sijui hao wanapigana. Mi siwezi watch kitu kaa hiyo na siko ubaya. Sasa siwezi watch.
Siko every sentence siko your favorite word.
Siko ubaya. Now you have known me. Yo, aki mumenijua.
Anyway, I think tumemaliza.
We can wind up.
Hakuna mtu mwingine una watch?
Niko now but sijui mbona i come through. Sijui mbona i come.
Kuna wengi by the way, maybe kuna watu hata mimi nimesahau, but they are there. Anyway.
Shida ni inakuja inaenda. Ukienda kuitoa unapata point maybe wenye umesema niko kwa yako, so yangu ishaenda. Yo.
Yes, anyway, we have come to the end of our video.
Na yon.
Thank you so much for watching. Make sure you subscribe.
Yeah.
Aki usiache hii video kama huja subscribe. Kai, munataka niwabembeleze aje?
Exactly.
Munataka niwabembeleze aje? Kufinya tu aki na hakalipishi. Hako kabato na hakalipishagi.
Exactly. Tafadhali.
Ukidanganywa na mtu hako kabato kana kucharge, hakalipishagi, we kafinye tu. Na kama Anyway, wacha tumalizie hapo. Bye guys, until next time.
Bye.